GSM ambao ni wadhamini wa klabu ya soka ya Young Africans ambao wanatajwa kwamba tayari mambo yamekaa vizuri na wameshakwisha kurejea na wakati huu ni kwa kishindo zaidi, na wameweka wazi mipango yao ya kuweza kuendelea kuijenga timu hiyo, lakini ikiwemo kuweza kujenga uwanja mkubwa wa kisasa wa kucheza mechi za ligi kuu bara na mashindano mengine pamoja na hosteli za wachezaji. Lakini pia na yakiambatana hayo ni pamoja na kuipeleka timu katika mfumo wa uwekezaji ama mfumo wa kisasa. Yako mengi zaidi ambayo utayasikia. Pia amezungumza mkurugenzi mtendaji wa GSM, lakini pia ni miongoni mwa wajumbe wa kamati ya usajili ya Yanga. Hapa namzungumzia Hersi Saidi ambaye atasikika moja kwa moja akiweka wazi na kuweza kutolea ufafanuzi baadhi ya masuala ambayo pia yanahusu GSM, lakini pia akihusisha pia klabu hiyo ya Yanga. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali ziendelee kuweza kukufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi zaidi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa sasa hivi anaweza kusema kwamba mambo yameanza kuwa mazuri, lakini kufuatia ile kauli ambayo waliitoa ikiwa ni siku chache tangu kampuni hiyo ya GSM iliyoandikia barua ya kuweza kujiweka pembeni kwa kuacha kutoa bonus kwa wachezaji na mishahara, lakini pia kufanya masuala mengine ambayo ya nje ya mkataba. Na taarifa ambazo walikuja kukufahamisha hapa ni kwamba uongozi wa Yanga uliweza kuandika barua ya kuweza kueleza na kuambia kwamba ni maamuzi yapi ambayo waliweza kuyachukua dhidi ya baadhi ya watu waliokuwa wakiorodheshwa kwamba ndio walichangia kuweza kuvuruga mambo ambavyo yalikuwa yakiendelea. Lakini Yanga pamoja na GSM mambo ni shwari, na Yanga kama wakifanikisha hilo basi itakuwa ni mambo mazuri zaidi, kwa sababu GSM kwa kushirikiana na Yanga miongoni mwa malengo ambayo yapo ni kuhakikisha kwamba wanajenga uwanja wa kuchezea, lakini pia hosteli na vingine vingi ambavyo vinazungumzwa. Basi kama atafanikiwa hayo, watakuwa wamezidi watani wao ama watawazidi watani wao. Nazungumzia Simba ambao walijenga viwanja viwili vya kufanyia mazoezi ambavyo viko nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, na azungumzia Bunju. Na kupitia kwa afisa wa uhamasishaji wa timu hiyo anamzungumzia Antonio Nugaz, amesema kuwa kwa sasa wanachama na wapenzi wa Yanga wajiandae kupata furaha, kwani mengi yanakuja baada ya GSM kurejea kwa kishindo mara baada ya kuweza kutangaza muda uliopita kwamba sasa wanajiweka pembeni na kuendelea na shughuli nyingine ambazo ni nje ya mkataba. Nugaz ambaye alinukuliwa na kusema kuwa tofauti na uwanja huo wa mechi pia utajengwa mwingine utakaotumika kwa ajili ya mazoezi kwa timu zao za vijana na wanawake utakaokuwa na mabwawa ya kuogelea kule Kigamboni, na kuongeza kuwa kikubwa wanataka kuifanya Yanga iwe ya kimataifa zaidi na ya hapo ilipofikia, na hilo linawezekana kwao kutokana na uwepo wa wadhamini wao GSM wanaosimamia zoezi zima la usajili hivi sasa, ambao tayari wameshafanikisha baadhi ya masuala ambayo yalikuwa yakiendelea. Sasa Hersi Said ni mkurugenzi kutoka kwenye kampuni hiyo ya GSM, lakini pia ni mmoja wa wajumbe wa kamati na fikiri ya usajili kutokea Yanga. Anaeleza mipango na mikakati ya wao kampuni na yale ambayo wamepanga kuweza kuyafanya kikosini Yanga.
Kwanza, malengo yetu ya kwanza ni kufanikisha klabu ya Yanga inafanya vizuri. Hatujawahi kuwa kwenye biashara ambayo tukaitamani ile biashara ifeli, hatujawahi, na huo ndio msingi wa maendeleo ya kampuni yetu. Na hivyo klabu ya Yanga baada ya sisi kuingia kuwa kama wadhamini, tukaona tusiishie hapo tu, na tunafanya mambo mengi sana, sio tu kutoa bonus za kila mechi, tunaweza kufanya pia vitu vingine ambavyo viko nje ya mkataba. Kwa hiyo kwa sababu sisi ni wana Yanga, sisi ni familia ya Yanga, tunataka maendeleo ya Yanga, tunataka mafanikio ya Yanga, hatuoni sababu ya kutokuweka bonuses katika ushindi, kwa sababu bonus hiyo inaleta hamasa kwa wachezaji, lakini pia inaleta matokeo mazuri. Kwa hii ni sehemu ambayo iko nje ya mkataba wetu na Yanga, lakini kwa sababu uko ndani ya familia, why not?
Naomba nisiwe mzungumzaji sana wa klabu ya Yanga. Nafasi yangu mimi kama mdhamini, kuna baadhi ya mambo ambayo kisheria natakiwa niyasimamie ambayo ni ya kiutendaji nje ya mazungumzo. Lakini jambo ambalo umeligusia la mabadiliko ya kiuendeshaji ni jambo muhimu sana, na jambo hilo tumekuwa sisi wenyewe kama wadhamini tukilipa kipaumbele baada ya kusaidia kwenye area nyingine, ikiwemo kama unakumbuka mwezi Disemba baada ya dirisha kufunguliwa, tulisaidia kuleta wachezaji kadhaa ambao walikuja kuiongezea club value, lakini sio tu hivyo, hatukuishia hapo, tukaweka timu kambini katika hoteli ya Regent, nafikiri wote mnafahamu, na udhamini huo bado tunausimamia. Na sio tu hivyo, tukaweka technical bench ambayo ilikuwa recommended kwa ajili ya kuongeza pia thamani ya ufundi, lakini timu pia bado haihitaji kuishia hapo. Tukasema hili jambo la transformation ambayo limekuwa katika vichwa vya wapenzi wa Yanga, kuiona timu yao ikienda katika mfumo bora wa uendeshaji, tukaona pia tusikae nyuma. Tumeleta mtaalam kutoka Portugal ambaye alikuja na madhumuni ya mtaalamu huyo kama nilivyoeleza hapo awali, ilikuwa ni kuwa consultant ambaye atasaidia utaratibu mzima wa mabadiliko ya kiuendeshaji. Nikisema consultant, nafikiri unanielewa. Klabu ya Yanga ilitengeneza kamati ya mabadiliko ambayo klabu hiyo iko chini ya mwenyekiti mwanasheria Alex Mgongolwa, mwanasheria msomi kabisa, na amekuwa akifanya utaratibu mzima za kuelekea kwenye mabadiliko hayo. Lakini tukasema isiishie hapo, kwa sababu wako watu ambao wana taaluma sahihi ya mpira wa kisasa jinsi unavyokwenda. So sisi kama GSM tulimleta Antonio Carrasco ambaye alikuja hapa na nia na madhumuni alikuwa anataka kuona mazingira ya kufanya kazi, sio kumleta kuja kufanya kazi, alikuja kuangalia mazingira sahihi ya kufanya kazi na sisi, na baada ya hapo akatoa proposal yake ya jinsi gani angeweza kufanya kazi na sisi. Kumbuka Antonio bado ana majukumu makubwa nchini Portugal, amekuwa kule kama one of the senior advisors kwenye wizara ya michezo na maeneo mengine ya sekta binafsi kwenye football. Hiyo ni sehemu mojawapo ya consultation, lakini pia tuko katika mchakato mwingine ambao tunaendelea nao kwa kupata maeneo mengine ambayo tunaweza tukapata huduma hiyo ya consultation, na hivi ninavyosema tuko katika hatua za mwisho. Nafikiri watu ambao wako responsible na process hii ya transformation watakuja kuweka wazi yupi kati ya hao maconsultants ambaye amepitishwa na kamati hiyo. Baada ya hapo kiko kufanya transformation itakapoanza. Niweke kitu kimoja muhimu sana ambacho watu wengi huenda kikawa kinawatatiza. Sisi kama GSM, nataka niweke dhahiri shahiri, sisi hatuna nia ya kuichukua Yanga kama watu wengi wanavyofikiria. Niweke wazi, tumekuwa hapa kuhakikisha kwamba Yanga inaweza kusimama kwa miguu yake miwili. Naomba nirudie tena kauli, tunataka tuone Yanga ikisimama kwa miguu yake miwili, na huo msaada ndio ambao kipaumbele chetu cha kuleta wataalam kuhakikisha inasimama vizuri kwa miguu yake bila kumtegemea mtu yoyote. Wanasema Waarabu, Allahu yaalam, Mwenyezi Mungu anajua kesho, hatuwezi kuzungumza. Zoezi la kutoa bonus halijaanza leo. Sisi kuanzia Novemba mwaka 2019 tulikuwa tumeanza kuleta jitihada za kuifanya klabu ya Yanga ifanye vizuri, na eneo ambalo tuliliweka mbele ni eneo la kuongeza hamasa ya ushindi, na kuanzia mechi hizo Novemba mwaka jana tulianza zoezi la kutoa bonus kwenye kila mechi, ambapo timu ikishinda inapata bonus. Bonus hiyo haijakoma kuanzia Novemba mwaka jana mpaka hivi leo tunavyozungumza, bonus ziko katika kila mechi ambayo klabu ya Yanga inashinda, bonus hizo zipo. Zimekuwa zikipishana kiwango kwa kusema kutokana na umuhimu wa mechi. Baadhi ya mechi zimekuwa na bonus ambayo ni ya wastani na baadhi ya mechi zimekuwa na bonus ambazo ni za juu kulingana na umuhimu wake. Hujawahi kumsikia mchezaji yoyote akilalamika kuhusiana na kitu kinachoitwa bonus, kwa sababu tumekuwa tukitimiza kuanzia mwaka jana Novemba. Kwa hivyo suala la kutimiza bonus hizi sio kigezo cha performance ya timu, kwa maana kila mechi ambayo mchezaji au timu ya Yanga ikishinda imekuwa ikipata bonus. Tayari utaratibu huo umeshafanyika na huwa tuna utaratibu wa kukabidhi kupitia utaratibu maalum na pia kiwango ambacho kinakubalika katika kila mechi. Na labda niongeze tu kwa kusema kwamba kila mechi ambayo wachezaji wa Yanga wakishinda huwa na bonus zao. Nikianza na mechi ya KMC, baada ya mechi ya Simba, nikija kwenye mechi na Namungo ambayo ilicheza, bonus ilikuwepo. Kwa hiyo swala la performance ya wachezaji ambayo inaweza kuwa limeathirika sijui na kuchelewa kwa bonus, nataka hilo jambo lisiwepo kwenye akili za wapenzi wa Yanga, kwa sababu hata hizo mechi ambazo klabu ya Yanga moja imepoteza against KMC na ya pili imetoa against Namungo, wachezaji hao wamekosa bonus zao kwa sababu ya kutokushinda.
Ni Hersi Said ambaye umeweza kusikia maelezo yake aliyoshiba na vitu vingi sana ambavyo ameweza kuvizungumza vya undani na mambo mazuri ambayo yanakuja. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wakae mkao wa kula au wakae mkao wa kuona mambo makubwa ambayo yatafanywa na kampuni hiyo ambayo imekuwa ikishirikiana kwa ukaribu zaidi na Yanga kwa ujumla Na wameahidi kama ambavyo umeweza kusikia kwamba watahakikisha maendeleo yanapatikana Jangwani. Una mtazamo upi? Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili ama kuhusiana na mambo ambavyo yanaendelea kwa sasa hivi, lakini pia kutajwa kurejea kwa kampuni hiyo ya GSM kuendelea kuweza kuisapoti Yanga ama kuendelea kuweza kufanya mambo mazuri kwenye kikosi cha Yanga, ikiwemo kusimamia baadhi ya masuala ikiwemo usajili, kwa sababu pia wameonekana kuwa na msaada mkubwa zaidi ama wameonekana kuwa watu wa muhimu zaidi, na wenyewe hata baadhi ya mashabiki na wanachama wa Yanga wamekuwa wakikiri kwamba uwepo wa GSM umeweza kuwapeleka sehemu nyingine kabisa ambayo pengine wangefika lakini kwa kuchelewa, lakini GSM wamewachukua na wameweza kuwawahisha kuweza kuwafikisha hapo walipo hivi sasa. Kwa hiyo hawatamani wala hawafikirii kuweza kuwapoteza GSM kwa sasa, na wao wanaamini kabisa kwamba GSM kwa kushirikiana na Yanga maendeleo yanaweza yakapatikana kwa pamoja. Mimi nitapitia yale ambayo utakuwa umeweza kuyaandika, lakini nakukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe, na nikutakia wakati mwema. Tukutane kwenye mwendelezo wa taarifa zetu nyingine nyingi ambazo bado zingali zitaendelea kuweza kukufikia.